Kwaya ya Tumaini ilianza siku nyingi ikiwa kama kwaya ya vijana. Baada ya muda tukagawanyika.
Mwaka gani?
Sikumbuki, kwenye mwaka 68 tukiwa kwaya ya vijana.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe.
Jamani shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani shangwe, shangwe.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, asubuhi njema kabisa, asubuhi tulivu, Wakristo wakimtumikia Mwenyezi Mungu kwa kuimba na kwa kusali. Wengi mnanishangaa, mnasema yuko wapi yule pale? Nipo ndani ya kanisa la Kianglikana St. James Arusha. Kumbe basi katika Jumapili tulivu kabisa tunaimba na waimbaji mahiri, waimbaji wa zamani za kale wanaoimba na Zaburi 47. Kama unavyoona wamependeza kabisa, hao si wengine ni Tumaini Kwaya, ambapo katika Jumapili ya pekee kabisa niseme mtazamaji wangu, waimbaji hawa unawaona moja kwa moja, Kiingereza wanasema live. Kukuletea kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya pekee nikiwa katika jiji la Arusha, jiji la waimbaji. Naitwa Festus Makerubi. Aliyeshikilia usukani wa kamera anaitwa Hamisi Mwege. Dereva ambaye amenifikisha hapa anaitwa Baraka Mzava. Kwa pamoja basi tunakaribisha tuweze kuimba na waimbaji wa Tumaini Kwaya. Kama nilivyokuambia, nasisitiza Tumaini Kwaya. Wanakutazama kwa furaha kabisa, nikiwakaribisha waweze kwanza kabisa kumshangilia Bwana Yesu.
Wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, ukiimba asubuhi ya leo ya pekee kabisa na waimbaji mahiri wanajiita Shangilieni ama Tumaini Kwaya. Siku njema kabisa, siku ya Bwana, nikiwa katika jiji la kihistoria, jiji la Arusha. Mshangilieni Bwana Yesu. Mtazamaji, huyu ndio Mama Kamtwera. Inasemekana kuwa yeye ndio chimbuko la kwaya ya Tumaini wanaoimba na Zaburi 47. Naam, imbeni kwa akili. Mama Kamtwera, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Ndio. Amina.
Haya, umechaguliwa wewe tusimulie hadithi za kwaya hii ya Tumaini.
Nashukuru. Kwaya ya Tumaini ilianza siku nyingi ikiwa kama kwaya ya vijana. Baada ya muda tukagawanyika.
Mwaka gani?
Sikumbuki kwenye mwaka 68 tukiwa kwaya ya vijana. Baadaye tukagawanyika, Upendo wakawa Upendo na sisi tukawa kwaya mpya. Baada ya kwaya mpya tumeendelea na jina ya kwaya mpya. Akafika marehemu Askofu Madinda. Akaja hapa akasema, nyinyi mtakuwa wapya mpaka lini? Basi akatuchagulia jina, akatupa jina la Tumaini.
Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Kwa kweli kwa 72.
Umesema imeanzishwa mwaka gani umesema?
68 tulikuwa kama kwaya vijana.
Mkiwa ndani ya kanisa hili hili?
Kanisa hili hili.
Hebu tuelezee zama zile mlikuwa mnaimbaje? Mlikuwa mnamsifu Mungu kwa namna gani tofauti na sasa?
Wakati ule tulikuwa tunaimba na vyombo ambavyo kama unavyoona sio hivi, vilikuwa vichache, na ngoma na hivi vifuniko vya soda ndio tulikuwa tunafanya hivi.
Na gitaa zile wanaita za Galaton za zamani zile hazitumii umeme zilikuwepo?
Galatoni zilikuwepo. Na mashine yetu moja tulikuwa tunaita Dudu Proof hapo. Tulikuwa na
Hebu tupe kionjo kidogo, pengine wimbo wa zamani tukumbushe mwaka 68, mwaka 1968 ni zamani kabisa. Pengine kuna kawimbo fulani kuna ukapende sana uwaimbie watazamaji.
wimbo wa zamani. Kama Bwana ungehesabu maovu, nani angesimama mbele ya kiti chako cha hukumu?
Ah, sauti yako nzuri sana.
Lakini
Mtazamaji, jamani tumshangilie mama. Huyo ni mama ambaye mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo ameanza kuliimbia jina la Yesu toka mwaka 1968. Ulikuwepo?
Dunia hii imepoteza umaarufu wake, tena dunia hii imepoteza hamu ya kuishi. Watu wengi wameiharibu dunia hii kwa matendo yao, Waua watu, sababu ya pesa. Wafanya uzinzi na kulewa pombe. Elewa Mungu Baba anachukizwa na mambo tuyafanyayo wanadamu. Dunia hii imepoteza umaarufu wake, tena dunia hii imepoteza hamu ya kuishi. Watu wengi wameiharibu dunia hii kwa matendo yao,
Waua watu,
sababu ya pesa.
wafanya uzinzi na kulewa pombe.
Elewa Mungu Baba anachukizwa na mambo tuyafanyayo wanadamu.
Sodoma na Gomora
Ziliangamizwa,
kwa sababu ya matendo kama yale yafanywayo siku hizi.
yatupasa sote tuache dhambi na tufuate Yesu Mkombozi wetu.
Kweli
Atupatanishe na Mungu Baba, ili tuiepuke ile hukumu.
ili
Yatupasa sote tuache dhambi na tumfuate Yesu Mkombozi wetu, atupatanishe na Mungu Baba, ili tuiepuke ile hukumu.
kweli ili
Wahubiri wanahubiri neno la Mungu, ona wanadamu wanadharau na kukashifu, wanasema ni waongo, watudanganya kila siku.
oni kazi yao
Kupiga kelele,
wafanya hivyo ili washibe.
wao watutahadharisha juu ya hukumu itakayotupata wanadamu tusipotubu. Wahubiri wanahubiri neno la Mungu, ona wanadamu wanadharau na kukashifu, wanasema ni waongo, watudanganya kila siku.
Oni kazi yao
Kupiga kelele,
wafanya hivyo ili washibe.
wao watutahadharisha juu ya hukumu itakayotupata wanadamu tusipotubu.
Sodoma na Gomora
Iliangamizwa,
kwa sababu ya matendo kama yale yafanywayo siku hizi.
yatupasa sote tuache dhambi na tumfuate Yesu Mkombozi wetu, atupatanishe na Mungu Baba, ili tuiepuke ile hukumu.
Kweli ili
Yatupasa sote tuache dhambi na tumfuate Yesu Mkombozi wetu, atupatanishe na Mungu Baba, ili tuiepuke ile hukumu.
kweli ili.
Hivi sasa basi namkaribisha mwalimu kiongozi mkuu wa kwaya hii ambaye mtazamaji wangu aliimba ule wimbo Nuhu mtu wa Mungu. Unamuona siku hizi kanenepa kweli kweli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani, unaitwa nani, na vile vile ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Mimi naitwa Mwalimu Lucas Cosmas, nimejiunga kwaya hii mwaka 87. Ndio nilianza mara ya kwanza kuimba katika kwaya ya Tumaini.
Safari yako ya uimbaji ulianzia wapi kabla hujafika Tumaini?
Mimi nilianza kuimba nikiwa bado mdogo sana, nikiwa nasoma darasa la 4 Korogwe, katika wilaya ya Korogwe kulikuwa na kwaya moja inaitwa St.
Wapi huko?
Michael. Nimeimba hiyo kwaya miaka ya 75 hivi, nilianza 75. Kwa mpaka leo mimi bado naimba.
Tupe siri ya wewe kudumu katika uimbaji kwa muda mrefu mpaka hii leo.
Mimi naweza kusema kwamba siri kubwa ni kule kufahamu kwamba unafanya kazi gani. Kule kufahamu kwamba mimi natakiwa kumwimbia Mungu. Na si kumwimbia tu, naweza kusema pamoja na wito. Unajua kuna watu wanakwenda kuimba tu kama starehe, lakini mimi naimba kama wito wangu. Na nafikiri nitaimba mpaka siku pumzi yangu itakapokatika.
Na sio katika tukienda huko juu nasikia ndio uimbaji unaendelea mkubwa zaidi huko.
Ni milele, kule ni milele.
Sasa tuwakumbushe watazamaji wetu wa TBC1 wanaotuangalia hivi sasa, asubuhi njema kabisa. Kuna wimbo fulani uliongoza unaitwa Nuhu. Pengine hebu toa ile chorus, Toa ile chorus wajue kama ndio wewe ama, kwa sababu siku hizi umenenepa, umebadilika. Arusha kuzuri huko eh?
Ni nzito, maana siku hizi nimeacha kusolo. Nuhu alifa oh, sorry.
Hamna shida.
Ni siku nyingi kidogo. Nataka kuimba pale mbele. Nuhu alifanya nini kama vile? Okay, pale mwanzo. Nuhu mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu alitengeneza safina. Okay.
Jamani, jamani, jamani. Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu.
Haya, mtazamaji umemwona ndio yeye. Na sasa hicho kibao mtazamaji wangu cha Nuhu, ngoja nikiachilie hewani uangalie moja kwa moja zama zile miaka 1998 wakati walitoa albamu yao ya Shangilieni, akiwa bado mdogo mdogo hivi, sasa hivi kanenepa, lakini hebu tuone alivyoongoza ile solo katika wimbo wa Nuhu.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
jamani, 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 Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu, kwani
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu mtu wa Mungu,
Alitengeneza safina kubwa ya kutosha wanyama wote, ndege na hata watoto wake.
jamani, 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 Nuhu kaambiwa na Bwana Mungu kwa sababu
Tengeneza safina sababu ya watu wamenitendea maovu.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
tazama safina, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa,
Nazo chemchem za maji zilifunguliwa, maji yalijaa kila sehemu ya nchi.
hizo ndipo wakaanza kulia wakisema, Nuhu tufungulie, kwani
Tufungulie, tufungulie, twangamia.
Nuhu tufungulie, kwani ndege nayo mali vyote vyangamia.
Tufungulie, tufungulie, twangamia. Twangamia, twangamia, tufungulie.
Baba Nuhu, Baba Nuhu,
Twangamia, twangamia, tufungulie.
vyangamia, Nuhu. Nasi watu wa leo na Yesu
Tujiweke tayari kumlaki Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
asitukute tukiwa bado kwenda naye,
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
nasi watu wa leo
Tujiweke tayari kumlaki Mwokozi Yesu akirudi kuja kuhukumu hii dunia.
Bwana Yesu asitukute tukiwa bado kwenda naye.
Hatujajiandaa kwenda naye huko kwenye makao yale ya milele.
Nuhu alifanya kama vile alivyoagizwa na Bwana.
Akaitengeneza safina kama Bwana alivyomwagiza. Wengi walimcheka Nuhu, lakini hakujali.
Tazama safina ilipokwisha
Umeutazama wimbo Nuhu, nafikiri umekukumbusha mbali.
Sana sana sana.
Kitu gani umekukumbusha?
Huu
Hasa kipindi mnafanya recording na nini, mazoezi na nini, miaka ile 1998 nafikiri wakati mmetoa albamu yenu ya Shangilieni Part 1.
wimbo kwa kweli siku moja nilikaa kwenye Biblia. Nikawa ninasoma, nikaona ile wakati wa gharika. Basi nikavutiwa, nikasema kwamba huu wimbo, haya maneno lazima nitengenezee wimbo kuwakumbusha wanadamu kwamba dhambi ilisababisha Mungu aliitekeleza, aliangamiza dunia kipindi hicho kwa maji. Kwa hiyo nilivutiwa sana hicho kitu, ikabidi nikae na wanamuziki wenzangu na wapigaji kwa ujumla, tukatengeneza huu wimbo.
Unishike mimi ni dhaifu, siwezi kwenda pasipo wewe. Unishike mponya wangu, ukiniacha njia sioni. Unishike mimi ni dhaifu, siwezi kwenda pasipo wewe. Unishike mponya wangu, ukiniacha njia sioni. Nishike
Mimi ni kipofu,
Naitwa Scholastica Joseph Porokwa. Nimejiunga na kwaya ya Tumaini toka mwaka 2005. Ninaishi Arusha. Ninafanya kazi za maendeleo ya jamii katika shirika lisilo la kiserikali hapa Arusha.
Na nimekuona una sauti ya pekee yake kabisa, sauti yenye mvuto mkubwa, sauti yenye kusisimua. Pengine nani hasa wewe alikufundisha uimbaji wa kusisimua mpaka ukawa sasa hivi na sauti ya pekee kabisa?
Namshukuru Mungu kwamba alinijalia kuwa na sauti, lakini pia ninafurahi kwamba baada ya kujiunga na kwaya ya Tumaini nilipata msaada mkubwa kutoka kwa wanakwaya wenzangu pamoja na walimu. Wamekuwa wakinisaidia sana kuendeleza kipawa changu cha kuimba haswa katika swala la kusolo.
Kabla hujajiunga na Tumaini Kwaya, ulitokea kwaya ipi?
Sikuwahi kuimba na kwaya nyingine yoyote.
Ulipataje wito wa kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji? Hebu tuelezee, maana kazi ya uimbaji lazima ni wito. Pengine wewe wito wako ulianza vipi?
Wakati nikiwa mdogo nilikuwa ninapenda kuimba nyimbo za gospel, lakini wakati naendelea kukua nikawa nikivutiwa sana kuimba nyimbo za Tumaini Kwaya. Kwa hiyo nikawa nina ndoto kwamba siku moja na mimi nijiunge nao katika kuimba. Lakini hata hivyo ninaimba kwaya Tumaini, naimba nyimbo za gospel, lakini pia kwa sababu ninapenda kumuimbia Mungu.
Nini matarajio yako katika safari hii ya kumwimbia Mwenyezi Mungu?
Nategemea kuendelea kubarikiwa na Mungu kupitia uimbaji, lakini kwa kuwa ninaimba ninaamini mimi ni mwinjilisti, naamini watu wengine wataendelea kubarikiwa kupitia kuimba na hata kujifunza na kuokolewa kupitia uimbaji wangu.
Unishike, mimi ni dhaifu, siwezi kwenda pasipo wewe. Unishike mponya wangu, ukiniacha njia sioni. Unishike, mimi ni dhaifu, siwezi kwenda pasipo wewe. Unishike mponya wangu, ukiniacha njia sioni. Nishike, nishike Baba.
Mimi naitwa Godfrey Muhone, ni katibu mkuu wa kwaya Tumaini. Nimejiunga mwaka 1983 Disemba, nikiwa kijana sana. Lakini namshukuru Mungu mpaka leo bado naimba.
Ukitokea kwa gani?
Sijawahi kuimba zaidi ya mashuleni, nyimbo za kwenye shule, lakini hatimaye nilivyokuja hapa, nilivyojiunga na kwaya, basi ndo mpaka leo naendelea kumwimbia Mungu.
Kwanza kabisa melody, tunazungumzia melody. Kwaya nyingi zimekuwa zina iga iga, zinakuwa hazisimami, zinakuwa zina matatizo hapa na pale, lakini nyinyi mmesimama na melody moja tu. Hebu tuelezee kiini chake ni nini hasa?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kwaya yetu imekuwa, tunaweza kusema tuna upendeleo kutoka kwa Mungu kwamba hatutawanyiki. Yaani tuko pale pale, watu wanaweza wakaondoka wakahamishwa kwenda hapa na pale, lakini mwisho wa siku wote tunakuja tunakaa pamoja. Kuanzia walimu, watu wa vyombo, watu wote tuko pamoja. Lakini pia tunajifunza kwamba nyimbo inapokuja hakuna wimbo wa mtu, ni wimbo wa kwaya. Sasa kama ni wimbo wa kwaya, ina maana wimbo ukija, timu ya wanamuziki pamoja na walimu wanakaa pamoja na kuanza kuelekeza huu wimbo tutauimba kwa namna gani. Sasa hii imetusaidia kubaki katika mtindo mmoja. Lakini pia tunafikiri kwamba hatutaki kuiga. Unajua shida inayotokea sasa hivi, watu wanaenda na matukio. Kukitokea sasa hivi swala la ukimwi, kila mtu atataka kutunga wimbo wa ukimwi, aimbe wimbo wa ukimwi. Kukitokea sijui mwimbaji gani ameimba wimbo, labda ule wimbo umevuma sana. Kwa mfano tu nitoe mfano. Rose Muhando alipotoa ile albamu yake ya mwanzo ya Uwe Macho, karibu kwaya nyingi, vikundi vingi vikajaribu kuiga ile melody ya Rose, lakini Rose ana sauti yake. Sasa utakuta watu wengine wakiiga hawawezi kuwa kama Rose. Kwa hiyo sasa matokeo yake wanapoteza kutoka eneo ambalo walitakiwa kuwepo, wanaenda kwenye eneo la mtu mwingine. Matokeo yake hata upako unabadilika. Upako wa Rose ni upako wa Rose. Lakini kama kwaya inatakiwa imbe kama kwaya, Kwaya isimame kama kwaya, iimbe kama kwaya, imtukuze Mungu kama kwaya, ili sauti zote zisikike kuliko kuimba unarukaruka. Unajua sasa hivi unaweza ukaiangalia kwaya fulani inaimba, yani wewe mtazamaji unachoka kabla hata hujasikia maneno. Yani unachoka sasa, unajaribu kufikiri yule aliyekuwa anaimba yukoje. Lakini kama kweli nia ya ndani ni kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu katika uimbaji, hakika nafikiri utajua kabisa kwamba hii ni barabara yangu, basi nitapita katika barabara ninayotakiwa kupita.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge.
Wachungaji wa mabonde na majusi wa mashariki walipata ujumbe, Kristo Yesu amezaliwa. Wachungaji wa mabonde na majusi wa mashariki walipata ujumbe, Kristo Yesu amezaliwa. Utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia. Utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda.
Haya mtazamaji wangu, leo nakuonesha lulu za mbinguni hizi ambazo zinamwimbia Mungu. Huyu ni makerubi na maserafi ambao wanamsifu Mwenyezi Mungu. Huyu ni mama ambaye ameongoza ule wimbo wa Shangilieni. Umemwona? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Pengine hebu toa chorus moja kabla hujajitambulisha, toa chorus moja ule wimbo wa Shangilieni. Watu wakutazame vizuri pengine na kuona ni wewe mwenyewe hasa.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie.
Haya basi, haya. Umesikia wimbo huo? Huyu ndiyo mwenyewe aliyeongoza ule wimbo toka zamani kabisa, na kwa kweli umekuwa ni wimbo ambao maarufu sana, tuseme Afrika Mashariki nzima. Mama, sasa utupe historia fupi ya maisha yako, unaitwa nani na ulijiunga na kwaya hii ya Tumaini mwaka gani?
Naitwa Gladys, nilijiunga na kwaya hii mwaka 1984.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Ukitokea wapi?
Nilitokea shule, nilihamia hapa Arusha nikiwa na wazazi wangu. Nikaja kanisani kwa kuwa ni mwimbaji miaka yote, nikaamua kujiunga na kwaya Tumaini.
Kipindi hicho unahamia mji wa Arusha, pengine unaweza kumuelezea mtazamaji kinagaubaga kwamba ulikuwa unatokea mji gani na pengine huko ulikuwa unaimba na kwaya gani?
Nilitoka Mpwapwa, Lakini nilitokea shule Machame Sekondari, nilikuwa naimba kwaya ya St. Paul Mpwapwa
Mwaka gani unasema?
1984.
Huko Mpwapwa huko.
Ndio.
Kwa hiyo Tumaini ulijiunga nayo lini hapa?
1984 ndio niliingia Arusha mwezi wa 5 nikajiunga na kwaya Tumaini moja kwa moja.
Na katika uimbaji wako umeongoza nyimbo zipi ukiacha Shangilieni?
Sodoma na Gomora.
Hebu tuonyeshe kidogo.
Masikitiko, mke wa Lutu kageuka nyuma kawa jiwe la chumvi. Masikitiko, mke wa Lutu kageuka nyuma kawa jiwe la chumvi.
1984 anaimbia kwaya hii ya Tumaini. Tupe jinsi gani unavyoyakabili maisha ya uimbaji na maisha, nafikiri wewe ni mama pia unafanya kazi na familia. Jinsi gani unagawa muda wako?
Muda wangu naugawa kwa sababu Mungu ananiongoza kuugawa muda wangu. Nina watoto wawili, natunza watoto pia na mume wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hiyo.
Toa ushuhuda kwa watu katika kazi yako ya uimbaji, ni mambo mangapi unahisi kwamba Mungu amekutendea kutokana na kazi ya uimbaji?
Kwanza kazi ya uimbaji imenipa mume, nimeolewa, nimepata watoto pia.
Hongera. Ni pengine una ujumbe wote kwa watazamaji ambao wanakutazama hivi sasa?
Napenda tu wajiunge kuimba kwa sababu sio kwamba ni kazi ngumu sana, kwa sababu Mungu anatuwezesha.
Haya mtazamaji, nazidi kukuletea hadithi mbalimbali za waimbaji wa Tumaini Kwaya. Kuna kijana mmoja hapa siku hizi kaninipa mno wa Tumaini Kwaya. Nafikiri ni mpiga gitaa huyu. Ndugu, karibu. Ehe, umemwona pengine wengi mta kwenye nyimbo zile za Shangilieni, Shangilieni, basi kijana mmoja alikuwa kembamba hivi. Sasa hivi mumeona. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa John Mtango.
Hebu tuelezee umejiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1990.
Naomba utupigie gitaa ule wimbo ambao ulikuwa unafanya hivi. Hivi vita vimekoma? Hivi vita vimekoma, vimeshindwa. Ule
Nimeshindwa nao simau.
mtazamaji, umesikia mirindimo hii ya gitaa hili, kijana huyu akilipuliza katika ule wimbo wa hivi vita vimekoma, wimbo ambao uliongozwa na soloist anaitwa Beatrice Muhone. Vimeshinda. Kwa hiyo haya, tusimulie maisha yako ya kumwimbia Mwenyezi Mungu yakoje hivi sasa?
Namshukuru Mungu nimesimama imara, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa ninapomwimbia Mungu huku nimeokoka, huduma ya Mungu inazidi kwenda mbele. Na namshukuru kwa miaka yote kweli ninayomtumikia Mungu, namuona akitenda maajabu katika maisha yangu.
Ushuhuda, toa ushuhuda katika kazi yako ya uimbaji.
Ushuhuda wangu kweli katika kazi yangu ya uimbaji, namshukuru Mungu ameniwezesha, kwa sababu Biblia inasema mtu akinitumikia babangu atamheshimu. Kweli hadi sasa hivi tunaendesha studio yetu wenyewe, tunaendesha studio yangu, kwa na rekodi hata albamu ya mwisho ya Tumaini tumefanya sisi wenyewe, video pamoja na audio. Hayo ni mafanikio kwamba Mungu tunapomtumikia basi anajali na maisha yetu.
Hongera sana na kutakia maisha mema na safari njema ya uimbaji.
Asante, lakini napenda nisiwache hivi vindu watazamaji, kwa sababu tumeitwa kwa kazi ya Mungu. Naomba nikupe kitu muhimu kwenye maisha yako, nikupe nafasi ya kusema neno na Yesu. Naomba tuseme maneno haya: Bwana Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tokea sasa nikutumikie wewe. Basi kwa sala hiyo ikiwa umesema kutoka moyoni mwako, Yesu ataingia katika maisha yako na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amen.
Amen. Haya, mtazamaji, nakuletea maneno matamu, maneno ya mbinguni. Haya ni maneno ambayo kwa kweli yanasisimua moyo wangu. Na hivi sasa basi namkaribisha kijana mwingine. Ndugu. Mr. Wilson, karibu bwana kidogo. Nakuletea mtazamaji sura za zamani za waimbaji wa Tumaini Kwaya, kwaya ambayo imeanzishwa mwaka 1968. Unamkumbuka huyu mtazamaji?
Haya, ndugu unaitwa nani?
Naitwa Wilson Godfrey. Yale majina ya mtango mtango na mimi nimewekwa hapo.
Wewe ni mmoja wa mwimbaji wa zamani kwa sababu nimekuona kwenye matoleo karibu yote ya Tumaini Kwaya.
Yeah.
Jamani, mleteni gitaa lake. Simama hapa hapa. Kaka tunaelewe. Hapo tusimulie jinsi gani ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Nimejiunga na kwaya hii nilikuwa bado mdogo sana, miaka ya
Lete gitaa hilo.
nilikuwa mdogo karibu miaka nafikiri 80 na kitu, 87 au 86, nilikuwa darasa la kwanza.
Oh. Umebadilika, umenenepa, sio unakula nini hapa Arusha?
Vyakula vya kawaida.
Haya, hebu tukumbushe wimbo wote ambao unakumbuka pengine katika albamu ya kwanza kabisa, ama wimbo wote ambao unahisi kwamba utawakumbusha watazamaji wako wa TBC1.
Oh, ziko nyingi ila
Tupigie hapo. Piga ule ambao unahisi kwamba, chagua wowote.
okay.
Unaitwaje wimbo?
Huu unaitwa Habari za Mwana Mpotevu.
Habari za mwana mpotevu. Okay, vizuri sana.
Ndio.
Na unapiga, unaungurumisha gitari na uzito fulani, tititi, ni nini?
Ya, haya magitaa ni tofauti na magitaa mengine. Hili ni bass
Unapiga nini, solo au nini, bass, sio?
la nyuzi 5.
Na tupe, una ujumbe gani kwa watazamaji wa TBC1 katika kipindi hiki cha Tumwimbie Bwana?
Kitu cha msingi tu tuendelee kumtumikia Mungu katika ujana wetu na nguvu zetu, maana hichi ndio kipindi cha kumtumikia Mungu.
Amen.
Yeah.
Ninakutakia maisha mema katika jiji la Arusha na uendelee kuimbia kwaya ya Tumaini mpaka mwisho wa maisha yako, na safari ya kuimba iwe mpaka huko juu mbinguni.
Amen. Asante sana.
Haya, asante sana.
Vimeshindwa nguvu za kifo, yuhai. Vimeshindwa nguvu za kifo, yuhai.
Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu. Siku tatu kaburini kawafilia watu, pendo la ajabu kwa mimi, sadaka ya kweli, dhabihu kamili kwangu.
Haya kabisa, unamuona dada hapa kapendeza kabisa, kavaa cheni yake nzuri. Hii ni kuonyesha katika kwa Yesu pia kuna warembo. Dada unaitwa nani?
Naitwa Salome Lukindo,
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
mwaka 86 nikiwa darasa la 4.
Hongera sana.
Asante.
Hebu tupe shuhuda katika kazi ya kumwimbia Mungu tokea mwaka 80, 84, 86.
86 ndio. Ushuhuda wangu ni kwamba Ukimtumikia Mungu hawezi kukuacha. Tumepita katika majaribu mengi, lakini Mungu hawezi akakuacha kwa sababu unamtumikia. Maanake kila siku tunakuwepo hapa kanisani, tunawashuhudia watu wengine, tunawaimbia huku mbele wanaokoka, na sisi wenyewe tunatakiwa tujioji katika maisha yetu. Zaidi yote Mungu, yani Mungu ukimtumikia katika roho na kweli, hakika atakuacha. Ndio.
Ni mambo gani ambayo unahisi yanakukwaza katika kwaya?
Hapana. Kwa kweli tunapendana sana katika hii kwaya, ndio maana mpaka sasa hivi unatukuta tulikuwa wadogo mpaka sasa hivi tumekuwa wasichana wakubwa, yani tunaendelea tu tunapendana. Ndio maana kuna mama wa nidhamu, tunarekebishana, ndio jinsi tulivyokuwa yetu Tumaini, tunapendana sana.
Wape ujumbe watazamaji wa TBC1 kuhusiana na suala zima la uimbaji.
Okay, watazamaji ninawahusia wampende Mungu zaidi yote, Mungu wamjue kwamba Bwana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kutukomboa sisi. Ndio.
Asante na nakutakia maisha mema hapa katika mji wenu wa Arusha.
Amina.
Sasa hivi naongea tu na waimbaji wa kwaya ya Tumaini kupata maneno mawili matatu kuhusiana na shughuli mbalimbali za uimbaji. Hivi sasa namuona ndugu mmoja hapa kapendeza kabisa na miwani yake kama unavyomuona. Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Samuel Kusamba. Ni mwimbaji wa hii kwaya Tumaini tangu mwaka 2000. Nilitokea Dar es Salaam nikiwa naimba na kwaya AIC Dar es Salaam, nafikiri unaifahamu.
Ndio.
Pia niliimba na kwaya Mama Jusi pale Moshi ambako Rose Muhando ndo alitoka. Ninapenda sana kuimba, maana nimeanza kuimba nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kuigiza, baadaye nikaingia kwenye uimbaji. Nimekuja kwenye hii kwaya, kwa kweli nimekutana na watu ambao ni watu wazuri, ni watu ambao wanapenda ushirikiano, ni watu wanaopenda maendeleo. Lakini kitu ambacho tu nilijifunza katika kwaya hiki kwa huo muda mfupi ambao nimekuwa nao, ni kwaya ambao kweli imeshikwa sana na maombi. Unajua bila maombi mara nyingi mambo mengi hayawezi kwenda. Hata wewe unafanya kazi yako, lakini bila maombi yanakusukuma nyuma. Sasa hata sisi tunasukumwa na maombi ambao ndio mpaka leo hii unatuona tumesimama hapa, ukilinganisha na kwaya zingine ambazo zinakuwa nzuri alafu baada ya muda zinapotea. Kuna mambo mengi, unajua shetani hapendi kuona watu wanamwimbia, na zaidi sana utakuta anajaribu kuingiza vitu tofauti tofauti, labda kutaka kusambaratisha kundi au mtu mmoja mmoja, lakini kwa sababu tumeshikwa na maombi na sisi ni watu wa maombi, mara nyingi tunaomba sana, basi tumejikuta tumesimama katika mstari wetu ule ule, hatujabadilika.
Wito wako ni nini kwa kanisa?
Wito wangu kwa kanisa, unajua kanisa sasa hivi limeingiliwa, na limeingiliwa kwa sababu watu wengi wamekuwa wako kanisani lakini wako kwenye pesa zaidi. Sasa unapotanguliza pesa, maana yake ni kwamba hilo sio kanisa. Lakini sisi kama kanisa Anglikana tumesimama katika msimamo wetu, tunamhubiri Mungu. Ndio maana wimbo wa kwanza usisikia kwamba hatuionei haya Injili. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu letao nini? Wokovu. Kwa hiyo sisi tumesimama, sisi sio watu wa pesa. Kuna watu wengi wanataka pesa, lakini sisi tumesema kwamba tunahubiri Injili, alafu pesa itakuja baadaye, maana Mungu ni tajiri kuliko matajiri wote.
Nataka nijifunze kwako, wewe ndiwe baba yangu,
Pekee ndiwe Mwokozi,
sitakukimbia,
waniona kote kote,
nimekosa pote msaada.
nami naja nipokee.
Nataka nijifunze kwako, wewe ndiwe baba yangu,
Kukujua wewe, pekee ndiwe Mwokozi,
sitakukimbia, nimekosa pote msaada.
waniona kote kote, nami naja nipokee.
Hata nikikukimbia wanitafuta yuyu, hata nisipokupenda wewe wanipenda Baba, wanionyesha njia iliyo ya kweli yuyu, wataka nifike kwenye raha ya mbingu Baba, hata nikikukimbia wanitafuta yuyu, hata nisipokupenda wewe wanipenda Baba, wanionyesha njia iliyo ya kweli yuyu, wataka nifike kwenye raha ya mbingu
Nataka nijifunze kwako, wewe ndiwe baba yangu,
wewe ndiwe Mwokozi,
sitakukimbia,
niona kote kote,
nimekosa pote msaada,
nami naja nipokee.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, asubuhi njema kabisa leo ulikuwa unaimba na waimbaji mahiri wa kwaya ya Tumaini kutoka kanisa la Kianglikana la Mtakatifu James hapa jijini Arusha. Kwaya ya Tumaini ilianzishwa mwaka 1968, ni moja ya kwaya za zamani kabisa, na leo hii basi wameweza kukuburudisha na kukiroho na nyimbo zao tamu kabisa za kumsifu Mwenyezi Mungu. Natumaini Mungu amekubariki. Niliyekuandalia kipindi hiki cha leo, mimi naitwa Festus Makerubi kutoka jiji la Arusha, na vile vile mpiga picha wangu pale ni Hamis Mwege, dereva ambaye amenileta hapa anaitwa Baraka Mzava. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele na Mungu awabariki. Asante na kwaherini.
Wewe ni mwisho, tufanye jeuri na kujificha. Watu wana Bwana watuchunguza,